Refresh.
It's Throwback Thursday na tupo na Grace Matata kwenye Refresh ya Wasafi TV. I know it's been a while hatuja kusikia kimuziki, mashabiki zako wamekumiss na tunawaza sasa, sijui itakuwa ni swala la kimanagement kama inavyokuaga kwa wasanii wengine ambao nao wanakuaga kimya kimuziki, au ni kwamba uliamua tu kupumzika kwa ajili ya kujiandaa na the new comeback.
Actually nipo ninafanya kazi za muziki bado. Nimejikita sana kwenye kuwa live performer, so naandaa events zangu pia. But this year nadhani mtanisikia sana, itabidi tu kuna siku mtaniambia, "Mama, mkapumzike kwanza nyumbani." Nimefanya mambo mengi, to be honest, since the last time. Nimepata mtoto, asante, mkubwa sasa hivi, binti kabisa. Nimekuwa na organize events. Of course kuna kipindi nilikuwa nimeweka mziki pembeni kidogo, nilikuwa mfanyakazi mwajiriwa, so many things until now.
But also tunafahamu kwamba kuna EP yako ambayo inakuja. Talk to us kuhusiana na ujio wa EP yako, ni lini itatoka, itaitwaje na vitu kama hizo.
This year nimeamua kuhakikisha sipati zile lawama za kwamba mziki uko wapi, mziki uko wapi. So tulichofanya, tumeandaa EP ya nyimbo 5 ambayo inatoka mwezi wa 5, ambayo ina huu wimbo Baby umetoka kwenye hiyo EP. Sa na ninajitahidi kufanya something a bit different. Unajua watu wananiambia kwamba, "Grace, nataka tusikie unafanya like a dance song, something upbeat, something happy." Hiyo ni experiment ambayo ninaifanya for now. So mwezi wa 5 inatoka, inaitwa Elevation. Na of course najua watu wengi wamependa kujua nimefanya nini since the last time wamenisikia. So since the last time, I don't know, nimepata mtoto ambayo ni baby, nime fall in love, nime fall out of love, nimepoteza watu in my life, people died. So hiyo EP ya nyimbo 5 ina those hivyo vitu.
But let's talk about ngoma yako inayoitwa Baby ambayo ni ngoma yako mpya umeiachia na ni moja kati ya ngoma ambayo inapatikana kwenye EP yako.
Huu wimbo ni wimbo special sana. Kwanza album yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Nyakati, ilikuwa na nyimbo 12 na nyimbo zote nilikuwa nimeandika mwenyewe. And then baada ya hapo tukafanya singles kadhaa including Mina Mwasiti, Tabibu, Uwe Wangu, and then Dakika Moja na Wakazi. But zote nilikuwa ni nyimbo ambazo naandika mwenyewe. Now this song is very special kwa sababu ni wimbo wangu wa kwanza kabisa kuimba ambao sijaandika mimi mwenyewe. Ambao rafiki yangu, na what's even more special kuhusu wimbo ni kwamba aliyoandika ni mwanaume. So amevaa uhusika wa mama mjamzito anamwimbia mtoto wake ambaye hajazaliwa anayemtegemea kufika, lakini ni wimbo ambao umefanywa na mkaka. Aliyeandika anaitwa Wine Jones Kinye. Kinye alinitumia wimbo miaka michache nyuma, like a few years back, akaambia, "Grace, nadhani wewe ukiimba wimbo unaweza ukaipa ile emotion inayotakiwa." So credit ya kuandika inaenda kwa Kinye. Mimi I think nilichofanya zaidi ni kuweka tu the melodies na kuweka the right emotion, of course the vocals. Yeah.
Lakini vipi kwenye upande wa mahusiano, Grace yupo na nani au ana date na nani? Umezungumzia kwamba umepata mtoto, you fallen in love and you fall out of love. Sio mbaya pia ukitueleza ni nani ambaye umefall in love and fall out of love, but also just to know more about mahusiano yako.
Okay, I think hili swali haliendi kuzuri. No, actually I try sana nisiongelee mambo yangu ya personal life kwenye media. Kwa sababu let me tell you this. Sisi binadamu tulivyo, eh? Mimi leo nikikwambia wewe kwamba niko kwenye mahusiano au siko kwenye mahusiano, swali la kwako immediately after hii hapa ni kwamba uko kwenye mahusiano na nani, right? Na ukishajua niko kwenye mahusiano na nani, swali linalofuata utataka kumjua yule mtu anafanya nini. So the more unavowapa, na ndo the more unavowapa watu ni the more they want.
Refresh.